Na tukiachana taarifa hiyo, tuelekee mjini Embu ambapo maafisa polisi mjini humo wanawasaka wanawake watano wanaodaiwa kuiba nguo zinazogharimu takriban shilingi 60,000 katika duka moja. Wanawake hao walionaswa katika kamera za CCTV walionekana wakiwapumbaza wahudumu wa duka hilo na kuficha nguo ndani ya vitenge walivyokuwa wamevaa. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Katika duka la kifahari la Leeds Boutique mjini Embu, wanawake watano wanaingia wakijifanya kuwa wateja. Wa kwanza anaingia mwanamke mwenye fulana nyeupe akiwa anaongoza wenzake. Baadaye wawili wanaingia wakijifanya kutokuwa na uhusiano wowote na yule wa kwanza. Dakika chache baadaye akina mama wawili wakiwa wamevalia nguo aina ya kitenge wanaingia dukani humo. Peleleza ukubwa na upana wa nguo zao watakazotumia kuendeleza shughuli yao. Wakiwa hawana haja na sehemu nyingine za duka hilo, lao ni kuchukua fursa hiyo kutizama nguo za wanawake. Nguo zinazokadiriwa kuwa kadri ya shilingi 8,000 na 16,000 kwa moja. Huku wahudumu wakijaribu kila wawezalo kuwasaidia kutafuta nguo, mmoja anawachanganya huku watatu wakiendeleza njama yao. Kwa umakini wanachagua nguo na kuziweka kwenye chuma hiki. Chini ya chuma kuna mmoja wa wanawake anayepitishiwa nguo za maana. Mwanamke mwenye kitenge anajitokeza akiwa anadaiwa kuficha nguo ndani ya kitenge chake kikubwa, wenzake wakijaribu kumtengeza nguo yake ili wahudumu wasipeleleze jinsi walivyoficha nguo walizoiba. Baadaye mama huyo anaelekea kwenye chumba cha kupima nguo ili azitengeze nguo alizoiba kwa yoyote kutogundua. Wakishamaliza wote wanaondoka dukani humo. Siku moja baadaye,
Waliweza kutuibia dresses tano, dresses saba na blouse moja. Waliweza kuwaandaa wasichana ambapo waliweza kuweka hizo nguo kwa ndani ya nguo zao.
So that people can see whether they can understand and know their faces. And if known, people to ring 999 999 112, which will be answered in our IG's call center.
Cha kushangaza ni jinsi wahudumu hawakupeleleza kuwa watano hao waliingia kila mmoja peke yake, lakini walipokuwa ndani ya duka ni vipi waliweza kushirikiana kuiba nguo hizo?
The five ladies did not understand that they were captured, and it is clearly shown in the CCTV. If everyone in Embu can do the same.
Sasa hao wengine nao walikuwa kwa fitting rooms ambapo waliweza vile waliweza kuweka hizo nguo ndani ya nguo zao, waliingia kwa fitting rooms.
Hii ikiwa mara ya kwanza kwa wezi kunaswa kupitia kamera aina ya CCTV mjini Embu. Polisi sasa wanawasaka wanawake hao kukabili madai ya uwizi wa nguo zenye thamani ya shilingi 60,000. Saida Swaleh, KTN Leo.